Kibondo mpo? Nawashukuruni sana Kibondo. Naomba tusikilizane ndugu zangu, hatuna muda mrefu sana. Nawashukuruni kwa yote. Nawashukuruni kwa yote, kwa maombi, kwa sala, kwa misaada yenu. Na nawapeni pole kwa yote vile vile. Sasa tuko kwenye uchaguzi mkuu. Tuna nafasi ya kuweka mambo sawa, mambo yote ambayo yameharibika katika nchi hii. Mfahamu, nchi hii imekuwa nchi ya uonevu mkubwa, na kila mtu ameumizwa, kila mtu amepigwa kivyake, kila mtu ameumizwa kivyake. Sio risasi tu kama mie, lakini fikirieni waliouawa miaka hii mitano, fikirieni waliotekwa nyara, fikirieni waliopewa kesi za uongo, fikirieni wafanyabiashara waliofilisiwa, fikirieni nyie hapa ukiuza nyanya tu ya shilingi 1000 unaambiwa lipia kitambulisho cha 20,000. Fikirieni bodaboda, fikirieni kila mtu ambaye ameumizwa na utawala huu wa kiovu. Uchaguzi mkuu huu unatupa fursa ya kuirudisha nchi yetu kwenye utawala wa haki. Mnanipata?
Kanguye alipotea hapa, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo alichukuliwa
Nyie watu tunapozungumza kila mtu ameumizwa kivyake. Fikirieni Alphonse Mawazo, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Geita, aliyepigwa, aliyekatwa mapanga akauawa mchana kweupe. Mfikirieni msaidizi wa mwenyekiti wetu taifa Ben Saanane, aliyetekwa nyara saa kama hizi, ametoka ofisini, hajaonekana leo miaka 4. Mfikirieni Simon Kanguye, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko.
Kibondo.
Ni wa Kibondo, eh? Wa Kibondo hapa hapa, mwana CCM mwenzao, aenda wapi? Haya mambo mlikuwa mnayaona wakati wa Kikwete, mlikuwa mnayaona wakati wa Mkapa, mliyaona miaka 10 ya Mwinyi, miaka 23 ya Nyerere, mliyaona mambo haya. Haya ni mambo ya miaka 5 ya Tanzania ya Magufuli. Lini mliona wabunge wanapigwa risasi? Lini mliona wabunge wanapigwa ndani ya bunge? Tumeyaona ndani ya miaka 5 ya Magufuli. Sasa basi, yote haya ni mambo mabaya sana, ni mambo mabaya sana. Ndio maana nasema, na ndio maana tunasema ndugu zangu, kwenye uchaguzi mkuu huu, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki, maendeleo ya watu. Uhuru kwa sababu hatuko huru tena. Ukizungumza kidogo tu wamekudaka watu wasiojulikana, uwe CCM, uwe Chadema, uwe wapi. Imekuwa rahisi katika Tanzania hii, imekuwa rahisi kubishana sisi kuhusu Mungu kuliko kubishana kuhusu Magufuli. Nasema uongo? Ukianza kusema tu rais kafanya hivyo wamekudaka, nasema uongo? Sasa huyu rais ambaye tulimchagua sisi wenyewe, au nakosea? Kama tulimchagua sisi wenyewe, tunaweza kumuondoa sisi wenyewe mwezi ujao. Kinyago tulichokichonga sisi wenyewe hakiwezi kutushinda kukigeuza kuwa kuni. Nyie watu wa Muhambwe, nyie watu wa Muhambwe, mimi nilipokuwa mdogo, leo na miaka 52, lakini nilipokuwa bado mtoto mdogo, Nikifungulia redio ya baba yangu miaka ya 70, nasikia wanazungumza barabara ya Nyakanazi kwenda Kidahwe iwekwe lami. Nyerere alikuwa bado rais. Mwinyi akaja miaka 10 akamaliza, akaja Mkapa miaka 10 akamaliza, akaja Kikwete miaka 10 hajamaliza. Barabara bado inazungumzwa ya Nyakanazi mpaka Kidahwe iwekwe lami. Wakati huo huo, wakati ya kweli nasubiri, rais amejenga uwanja wa ndege nyumbani kwake, kijijini kwake. Nyie mnafikiri amejenga hicho kiwanja cha ndege kwa hela zake? Anatumia mabilioni ya shilingi za Watanzania zenu kujenga uwanja ambao hautatumika tukimuondoa mwezi ujao madarakani. Lakini poteza hela yote kwenye uwanja huo. Nyie watu nyie mnahangaika na barabara hii miaka yote. Rais amenunua ndege, anavyosema mwenyewe, amenunua ndege 11, ndege ambazo hakuna mtu wa Muhambwe hapa amezipanda au anategemea kuzipanda kesho. Nasema uongo? Nasema uongo? Alafu mtu pekee anayejua zimenunuliwaje, zimelipiwaje ni yeye na mpwa wake. Amemweka mpwa wake kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na mlipaji mkuu wa serikali, ili akiamua tujenge uwanja nyumbani kwetu, mpwa anaandika hundi. Akisema tununue ndege, mpwa anaandika hundi. Mmeona wapi ya mambo? Kama huo sio ufisadi ni kitu gani? Alafu mnajua nani aliyejenga huo uwanja wa ndege? Anaitwa Mayanga Construction. Mayanga na Magufuli wameoa nyumba moja. Wameoa nyumba moja, sawa? Sasa jamani, huo jina lake ni nini? Utaratibu wa aina hii. Ufisadi. Huyu aliyetuambia anakuja kupiga vita ufisadi, ukiuliza amenunuaje ndege, wanakupata watu wasiojulikana. Ukiuliza utaratibu wa kumpata mkandarasi aliyejenga huo uwanja, unafuatwa. Ukiuliza hivi hii reli unayotuambia unajenga hela yake ni kiasi gani, unafuatwa na watu wasiojulikana. Unajenga bwawa la umeme, ukiuliza italipiwaje, unafuatwa na watu wasiojulikana, unaumizwa. Na wafanyabiashara wameumizwa nchi nzima. Wafanyakazi hawa maaskari hao miaka 5 hawajaongezewa nyongeza ya mishahara, miaka 5. Na sio maaskari tu, na sio maaskari tu, walimu, manesi, waganga, yeyote yule anayefanya kazi nchi hii ambaye sheria inasema aongezewe mshahara kila mwaka, hajaongezewa kwa miaka 5. Watu wakiuliza Magufuli sema najenga reli. Hivi ni yeye wa kwanza kujenga reli? Nyerere hakujenga Tazara? Hakujenga. Hivi Magufuli ndio wa kwanza kununua ndege nchi hii? Ndio wa kwanza kujenga mabarabara nchi hii? Sasa kwa nini mambo kila ukisema hivyo, nyamaza, tumejenga reli. Ukisema nyamaza, tumenunua ndege. Nini hii? Mwezi ujao, mwezi, narudia tena, kinyago tulichokichonga wenyewe hakiwezi kikatushinda. Sawa sawa, eh? Sasa tunahitaji kuchagua madiwani wote katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo. Kama kuna wamewaengua wangapi hapa? Maana yake nguengua hii inatisha nchi nzima. Wameengua, mna bahati nyinyi. Piga kura kwa diwani wa Chadema. Mpo madiwani wangu? Hebu nyosheni mikono tafadhali. Asante, asante, asante sana. Piga kura, piga kura kwa diwani wa Chadema, kwa sababu diwani wa Chadema ndiye wa kwanza kujua ukiwa na shida.
Kwa mjini utanuta.
Pili, piga kura ya mbunge kwa huyu bwana mdogo wangu huyu. Mimi nimekaa naye bungeni, Nimefanya naye kazi kwa miaka 5 bungeni. Nimefanya naye kazi kwenye kamati moja ya katiba na sheria kwa miaka 5. Ninamfahamu, sio sisimuliwi. Mnanipata? Sasa tunahitaji, sinafahamu nilivyokuwa nawashughulikia kule. Sasa nikiondoka mie nikaingia Ikulu, tunahitaji mtu wa kazi niliyokuwa naifanya bungeni. Sawa sawa. Na Felix Mkosamali anaweza kufanya kazi hiyo, mimi namfahamu. Sawa sawa. Na nyie, huyu ni kijana wenu, mnamfahamu, sio? Kwa kura ya ubunge wa jimbo la Muhambwe ni Felix Mkosamali. Sawa sawa. Naelewana jamani? Kwenye urais, na nataka niliseme hili, niliseme sawa sawa. Mimi sitaki kuwa rais kama Magufuli, na sitaki kuwa rais kama Kikwete, na sitaki kuwa rais kama Mkapa, wala sitaki kuwa rais kama Mwinyi, na sitaki kuwa rais kama Mwalimu Nyerere. Sasa kwa sababu watu wanauliza uliza, naomba niseme kwa nini. Tuna katiba ambayo msingi wake ni rais. Kila kitu ni rais. Matokeo ya katiba hii ni kwamba nchi nzima hii wananchi tumenyang'anywa mamlaka. Hatuwezi kuamua DC wetu ni nani, hatuwezi kuamua mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ni nani, hatuwezi kuamua mkuu wa wilaya ni nani, mtendaji wa kijiji ni nani, mtendaji wa kata. Hatuna mamlaka ya kuamua chochote cha mambo yanayohusu sisi wananchi. Na hiyo katiba iliwekwa msingi wake mwaka 1962. Mwaka 62 mamlaka yote ya wananchi yalihamishiwa kwa rais. Sasa na Mwalimu Nyerere mwenyewe, ndio maana nimesema sitaki kuwa rais wa aina hiyo. Mwalimu Nyerere alisema hivi mwaka 78, asema ana mamlaka kwa mujibu wa katiba ya kuwa dikteta. Mimi sitaki kuwa rais mwenye mamlaka ya kidikteta. Nataka kuwa rais wa katiba mpya. Rais atakayeleta katiba mpya itakayorudisha mamlaka kwa wananchi, ili mkiamua mnataka shule mjenge shule, ili mkiamua mnataka maji safi na salama ya kunywa, msiende kuombaomba Dar es Salaam. Nchi hii mnatoa kodi nyie watu, hela inakusanywa nchi nzima inapelekwa Dar es Salaam au Dodoma siku hizi, halafu mnarudishiwa vijisenti. Ndio maana kila mtu ni ombaomba, kila mtu anasema rais, tunaomba rais, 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 rais. Na yeye anasema, Magufuli anasema siku hizi nimejenga, nimejenga, utafikiri hela ni za kwake. Mnanifahamu? Sasa namna ya kuondoa huu ombaomba huu ni kurudishia wananchi madaraka yao kwa kubadilisha katiba. Tuweke katiba mpya itakayojali haki za wananchi, itakayorudisha mamlaka kwa wananchi, itakayolinda uhuru wetu, ili tukiamua viongozi wanatuendesha vibaya tuwaondoe. Sasa hivi mkuu wa wilaya hapa akianza kuwaterrorize hamna cha kumfanya. Mkurugenzi akila hela zenu hamna cha kumfanya. Mkuu wa mkoa akiwatesa na wafunga na nyang'anya ardhi zenu hamna cha kufanya. Mnanipata? Sasa ukichagua, ukipiga kura ya rais kwa Tundu Lissu, ujue unapiga kura ya katiba mpya. Ujue unapiga kura kwa rais ambaye atarudisha uhuru na haki za wananchi. Ujue unapiga kura kwa rais ambaye hata wasimanga ukipata maafa. Ujue umechagua rais ambaye hata kula rambirambi mkiwa na maafa. Inawezekanaje tuwe na rais anayekula rambirambi? Inawezekanaje? Sasa mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Nimefurahi kuwaona tena.